Tapuru guys.
Sasa huyu ana explain nini? That lady anajua story yangu sana na anashinda ame explain. Nashindwa ana explain why.
Nashangaa. Tapuru guys.
Walionitukana sahi, congrats, take care, umemeza folic, umemeza folic, umemeza sijui nini. Take a lot of water. Take a lot of oil.
Ndipo mwanamke huyo klanti wangu aitwaye Rachel Toma alidai kwamba wengi waliomtusi matusi mbalimbali na kumvunjia heshima. Anaomba kwamba muamue kunywa maji kwa haraka sana kwa sababu yajayo yanafurahisha. Aidha ni majirani, moto unazidi kuwaka. Baada ya Kanyari kupelekwa kotini, kulikuwa kuna mengi ambayo yamezungumzwa. DJ Wotowoto, tuletee watu waweze kujua kinachoendelea.
My guys, this is breaking news. Pastor Kanyari taken to court by the family of Betty Bayo. Niliwaambia mambo huanga inachemka after the burial. Today it's on Friday, 21st November 2025, a day after the burial of Betty Bayo. Sasa wadau, today being on a Friday, asubuhi na mapema, Pastor Kanyari ashakimbizwa pale kwa koti na aka.
Ndiyo.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sinajua nilikuwa mimi ndo niliblock by the way. Mimi nilikuwa nimeblock kila mtu. So nilikuwa nakuja na jicho moja huko nakuja kuchungulia vitu vikirushwa tu. Naangalia nasema jamani, haki ubosi wangu huyu. Ulinisaliti au ulirogwa? Mbona ukuwa hivi unaona? Nilikuwa nakuja na jicho moja. Kandidana mpaka anapokea. Alipokea kitu gani? Sijui ilikuwaje kuwaje. Akapokea mpaka na wakampatia 1 million. Nikasema at least huyu ni mgonjwa. Ni mtu ambaye amesurvive na watu wanawasaidia. Sasa hao wengine nao wanaopewa pesa ni wa nini hawa? Hawa nikana hao labda wanafanya hivi kunifilisha. Lakini mimi naye sina jeuri. Si niko kiburi. Mzanzibari huyu, yani ni kiburi balaa. Asante sana. Nilikuwa naangalia namna hii hapa. Nashikilia tumbo nasema we tumbo tulia. Usilete tamaa na vya watu. Nilikuwa naongea na moyo wangu hapa. Ole wako. Unajua ole wako ujipeleke wapi? Tulia hapo hapo. Kwa kizungu studio ground. Ndio hivyo. I stood my ground. Hisi si kizungu hicho. Nikasema hapana. Hapa kuna voenda hapa kila mmoja anakimbilia Zimbabwe. Kila mmoja anatoka anakimbilia huko. Nikasema hapa have to study, to study or to study, mtajua wenyewe huko. Mlinipeleka shule. I have to stand my ground hapa. Nitulie. Kizungu hicho jirani. Naangalia vitu vinarushwa, vitu vinarushwa, vitu vinarushwa. Kuna to stand my ground. Thank you Ines. Unaona sasa ni stand. Si vizuri tunaelewana hapa. Makofi. Kwani mlinipeleka shule? Kizungu huu mwaka mtawatesa sana. Huu mwaka nitawatesa mtakoma. Kuna mmoja alikuwa no. Nikaje? Unajiuliza una ni binadamu au kaokoto? Lakini haya yote kataka yeye kutuletea mtu kana na sura nzito. Abujubuju, thank you my darling. Haya yote asingetokea yote haya. Nika nachungulia namna hii. Nachungulia. Nachungulia, nachungulia, nasema lakini alhamdulillah. Anyway, to focus guys. Na wasubiri tutapuruga tufike 100K. Tufike 100K haraka sana tuende. Tuna mambo mengi yametuleta leo hapa.
Ukiongea kizungu sanifu kwa mwiti leo. Lini? Wewe mimi sijui kizungu, mniache. Kizungu mlinipeleka, mlinifundisha nyinyi. Hii ni nini? If you know, you know. I know. Yani, guys, tutapuru, tapuru, tapuru, share the live. Tapuru, guys, we are out of time, yeah? We are out of time, guys. Tap, tap the screen. Yeah? We have a lot of things to do today. Baadaye mtakoma. Leo nawapeleka kimbikimbi. Leo najisikia yani marohani ananiambia niongee kizungu tu yani. Najisikia kuongea kizunguzungu tu yani. Yani kiujumla mtafute nini? Yani mimi ndo na kichwa kiazi. Hiyo ni nini gani hiyo? Majirani kizungu kinoma. Yani Laxi unanisha mimi kiazi, yani kichwa changu ni kiazi. Ukiniangalia kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo. Unaniita kichwa kiazi na kufanania JB. Pretty woman. Mama nakufa jirani, makofi. Pretty woman kama pretty woman ndani ya nyumba. Asante kwa kunivalia badge. It means a lot. Mungu akubariki na akuzidishie. Akupe umri mrefu. Akupe mema katika hii dunia na kesho akhera. Ala, kwani ni kesho? Guys, tap tap the screen. Nawasubiri nyinyi, nina moto, nina mshene, nina vitu vingi. Yaani sijui tutafanyaje yani. So main account inasubiri pia kuwa join hapo muda si mrefu. Mambo ni mengi, chai ni nyingi. Yani, it's too much information guys. Sijui itakuwaje. Na ile issue mmeamuaje guys? Tufanye leo au tutafanyaje? Issue ya ule kijana Moha. Issue ya ule mchango wa Moha. Tufanye, tulikuwa tumekubaliana itakuwaje? Mbona sielewi? Nina mudi nyingine nyingine sielewi. What do you think guys? Lazima niwaulize. Kwa sababu chai ikiingia Moha tutamweka pembeni, itakuwa ngumu. Na mimi mwenyewe nina mambo kibao, una watu wanatumia kucheza game. Toka toka toka. What is happening? Okay, huyo Moha kwa watu ambao hawajui ni kuna mama mmoja mtu mzima age go kidogo ambayo nilitokea kumwamini simjui, akana tusaidia kuchukua pesa za unga. Tulikusanya over 184K Kenya shillings, 184,000 pesa za Kenya. Tukapea watu chakula zaidi ya 370 na huko yani. Mungu ni mwema. Sasa basi, hal jazau ilihsani ila ila ihsani. Siku zote malipo ya wema ni wema. Mzazi ule akawa kaumwa, baadaye kijana wake ndo akawa anamsaidia na ndo alikuwa anakuja kutusaidia kugawa pesa. Tukasema lazima pia tumreward kwa wema aliotusaidia. Ingekuwa ni mtu mwingine angetoroka na hiyo pesa. Unaona? Thank you Abujubuju, thank you. Ingekuwa ni mtu mwingine angetoroka na hiyo pesa. Hiyo pesa ni nyingi sana guys. So tukakubaliana tufanye kitu gani? Uzuri sio watu wa TikTok. Tukakubali tutamchangia shilingi 50,000 ya kumsaidia yeye na mama yake, kumwambia asante, kwa sababu tutamhitaji tena baadaye huyo kijana tukifikia ile mambo ya kugawa chakula mnaelewa, tushaongea kitu. Ni kwa wale ambao hawajui yani. Si mnakumbuka na natumai mnaelewa yani. Yeah. Malipo ya wema ni wema. Mtu akikufanyia wema usiwe tu wa kupokea, ujue na kurejesha wema siku zote yani. Asihisi mnamtumia, asifeel like kwamba hawa watu they use me. No, usiwe wakati wa kutumika. Pia mnatumiana, unanipa na mimi nakupa, tunasaidiana yani. Kwa sababu tutakuja kumhitaji baadaye tena huyo kijana. Tuna rewind kizungu hicho. Nilimwahidi kila siku ambayo nilimwahidi ikifika yanatokea mambo mengi, yanatokea mambo mengi. Ilikuwa mchango uwe jana, ndio yakatokea mambo ya mambo yaliyotokea jana. Hii chai ya jana mliona guys, hii chai ya jana sijawahi kuumwa kichwa kama jana.
Na mambo ndo yamezidi kufunguka. Yaani mambo yamekuwa ni mengi. Majirani, hii dunia tembea uone. Usiwahi muonea mtu huruma kwa machozi. Usiwahi. Eti mtu anakuja mayo, mayo na kufa. Mwambie kufa taratibu. Msindikize na maombi ya kufa. Tumeelewana? Mama Bosskhan, napitia magumu. Unajua madhe, watoto lilia. Mwambie achika taratibu, msindikize na maneno step by step. Mwambie achika taratibu, kama kufa tangulia, hata wazazi wetu walitangulia. Peleka. Majirani, nimetumiwa video 13 million, milioni 13 Kenya shillings. Sasa ule msichana alivyokuwa mwanahizaya mtoka pabaya, unajua alifanya kitu gani baada ya pale? Baada ya kutoka live. Yes, ana pesa cash 13 million, milioni 13 kwa account. Sio jaba, pesa 13 milioni Kenya shillings. Sijui anafanya biashara gani. Au ndio ile voice note tulitumiwa na mambo ya mzungu kule, ule mzungu wa Australia, I don't know, msiniulize, sielewi. Nijikuta nikimwonea mtu huruma, labda ni roho yangu mtakatifu, lakini mtoto amekuja from nowhere. Si, kwani umesahau Aisha jana? Unajua roho ulimuonea huruma sana, ukajua labda atajiua. Hakuna cha depression pale, wala mama yake depression. Hauoni alivyokuwa amekomaa, ametuzidi mpaka power. Anaongea kama sanduku mla nyama. Ana kazi ya kutuambia step by step. Chai hizo zinaingia. Huko namwonea huruma, anaweza katokea kitu, hakuna cha kutokea. Mwizi wa, yani ule ni mwizi balaa sugu. Sasa alichonifanyia usiku, nimelala saa 9 usiku, nimelala na kazi ya kunipigia. Ananipigia na namba ya China, namba ya Dubai, namba ya Amerika, namba ya Kenya. Ana namba za kila nchi. Yule demu. Nikipokea hii ni yeye nakata. Nikisubiri kidogo inakuja Amerika nakata. Nikikaa kidogo inakuja ya China nakata. Kiujumla nimelala niko international calls. Nimelala niko kwenye international calls za huku na huku. Akinilazimisha nisaidie Bosskhan, najua ulinisaidia sana, naomba ukifungua live unisaidie kuomba watu samahani. Ukishaomba samahani unisaidie usafishe jina langu kidogo. Ma NGO huko yanakufuatilia, kumbe wanakujua. Ma NGO ambayo yalikuwa yananisaidia yanakujua, na wewe ukishaingilia mambo ndo umeniharibia kabisa. Nitakulipa. Nikaambia Olundi, puh, huwa sinunuliwi. Unilipe kitu gani mimi? Unilipe moto mbele ya Mungu nikaulizwe? Kwenda na laana yako huko. Alifikiri labda mimi ni wale wale hawa wapenda chai wengine wadogo wadogo, wakulima wadogo wadogo hao. Hapa kwangu ni international. Nilimwambia my friend, peleka huko. Peleka. Peleka huko. Oh, basi nitumie hizo voice note za huyo mtu ambaye amesema mambo ya mzungu Australia. Ni it's very important. Nikauliza huyu vipi tena? Si ulibisha, how come ni important tena? Ananitumia video ameenda kuifuta lakini nishajitumia. Nikajiforwardia. Ana milioni 13. Sasa alipokuja kujichanganya Ana namba nyingi ambazo anawasiliana, anaongea mpaka na Michael Sonko. Sonko huyu mmoja huyu. Mpaka akakiliki ile namba nikaichukua, nikaipiga. Nilivyoipiga asubuhi akapokea Sonko. Nikasema Mungu, hapa sasa nakuja kubebwa na Subaru sasa. Mambo ni mengi hapa. Sasa huyu msichana na Sonko wanaongea kitu gani? Mambo ni mengi. Mambo ni mengi. Nikasema hii ibilisi ishindwe. Nimeiba namba ile nikaipiga. Sababu alijichanganya, aliikapa, nikachukua namba, ngoja niipige nijue ni Sonko kweli au ananiuza. Sonko mwenyewe. Nikatoroka, nikasema Subaru, mimi kesho kutwa nitakuwa Nairobi nikizunguka katika miji yote huko. Ghafla binvu nikutane na Subaru nifuate airport na akili. Ngoja niepuke shaitani iende ikiendaga yani. Nakwambia ni too much information. Sijui ni biashara gani huyu msichana anafanya, ana umri mdogo. Kwa hivyo Sonko ni scam. Sijui, sijasema ni scam. Jamani machine, nikome. Jamani machine, unaniuliza kitu gani hivyo? What kind of question? Unataka kunikatisha makende gani? Walai bila. Ngoja nijue baya. Walai unanitafutia mabaya, nimekuona. We. Ngoja ninywe maji kidogo nipoze koo kabla ya kuanza tea. Guys, tapur, oh, tumeshafika 100K. Poleni, ngoja nije sasa. Bismillah. Wewe jiulize, msichana mdogo hizo pesa zote anapata wapi? Hafanyi kazi. Anaishi nyumba very demure. Nyumba kubwa. Mtoto ana afya njema. Jiulize anafanya kazi gani? Thank you my darling. Thank you so much. Jiulize anafanya kazi gani? Trisha akimuuliza anakuambia nafanya online writing. Online writing where? Which? Who? Unajiuliza unashindwa kuelewa. Anyway, ngoja tu focus na chai tuleta leo. Too much information. Na mnifollow guys, ambao hujanifollow kwa hapa, make sure umenifollow. Nataka hii account ifike 150, nitoroke niende kwa account nyingine. Mambo ni mengi. Hapa nimekuja kushare na kuweka kwa story live. Alafu tunatafuta green screen. Jamani machine, nakukaribisha, usije ukakosa rafiki yangu. Muje kwa birthday yangu msikose majirani. Na ambao hamjavaa baji yangu make sure mmevaa tafadhali. Mambo ya GBV yameshapita. Muondoe hizo papo sasa. Papo ziondoeni sasa, muvae baji tafadhali. Siwezi kosa. Mungu akubariki. Akuzidishie na akupe umri mrefu tuweze kufika kwa salama sana. Nakushukuru sana kwa wema wako siku zote yani. I'm very grateful. Yeah. Nipandisheni hiyo account sasa twende nalo. Guys, twende nalo, tap tap the screen. Ngoja nimpigie na Trisha haraka haraka niletee mtuhumiwa wake sasa. Mambo ya Emashiri yameanza kubadilika. Ile chai ya ule mzungu na Emashiri, mambo ni mazito. Mudownload Telegram haraka sana, nakuja huko. Download Telegram haraka sana, ni muda wa kuangalia vizuri. Ni muda wa kuona vitamini D. Napenda mkianikana, muanikana sehemu za siri, sehemu telezi, ili tuweze kutazama. Macho hayana pazia jirani, hatukuwatuma muweze kuonyesha. Yani napenda sana. I love it. Weka mate niteleze, nami niingie ndani kwa ndani. Yani si imagine unamwona Emashiri pale. Ema amekifungua namna hii. Mzungu naye ako na, unajua cha Ema hakijatumika sana, si ndio wale wale. Majirani mniache. I can't wait. I can't wait kidogo, ngoja nimpigie kwanza, nimpigie huyu. Mungu tatusamee tu, hata wewe mwenyewe unajua. Nipige namba gani sasa? Nipigie na namba gani? Hii hapa.
Ngoja nimpigie na hii hapa. Ngoja nimpigie aniletee mtuhumiwa. Tuna chai, kama hayupo ni focus na mambo mengine. Tap tap the screen guys. Ngoja tumpigie. Tumpigie Trisha kwanza. Mzungu mganga alikuja kuniroga ghafla hapa, nilimuinua. Nilimuinua kama matairi ya ndege. Hakuamini macho yake. Alitoroka wa huyo kama moja. Hakurudi tena. Nafikiri walimwambia wewe umecheza na namba chafu. Hiyo namba unacheza nayo ni namba chafu. Achana huyu jamaa huyo. Aliambiwa nafikiri. Unajua labda alifikiri ni mali safi kwa kinamwitia ataanza kuleta mbwembwe mbwembwe za kizungu. Alivyoingia tu Marwani ikapanda, ikanaonyesha huyu alisababisha nani anatupa rosari na nyimbo za injili zikipigwa hataki. Bas hapa kaingia choo cha kike, nilimuinua. Nilimuinua sasa, nikasubiri asubuhi yake watalianzisha, hawakulianzisha. Trisha apokee simu. Ngoja nipige namba nyingine. Trisha na namba nyingi rafiki yangu. Nataka kujua huyu mtu nani uko binti uko wapi? Binti. Nilimnyanyua, it was too much. Binti uko wapi? Msichana yuko wapi? Kwani hajua appointment? Hii ndio mambo ya kufanya biashara na watu ambao namna gani? Appointment ikifika, imagine hapa mimi ndo nagawa visa, ingekuwaje? Ningekuwa mimi ndo nagawa visa size za kwenda majuu. Binti singesha kupeleka Shakahola. Step by step. Mtume wanipigie na hii hapa. Maana ile nyingine yapokei. Binti uko wapi? Na mimi nilivyo sasa. Siku yako ikipita usi ukajileta siku nyingine. Nitakuruka kama sikujui. Mambo yangu nakuwa nimepangilia. Hii haipatikani. Trisha naye uko wapi? Mbona upokee simu? Ako check in. Kisuda kinakuja kujiandikisha Moha mara kwa mara. Nitakublock Milka. I'm gonna block you. Unanifundisha kazi yao? Leta Moha tumalize. Na wewe unaandika andika hivyo mara kwa mara. Kwani ni bwanako? Mtoto mdogo unamtetea nini? Si mmesema ni kesho au mmebadilisha tena ni leo? Mbona siwaelewi? Mchango wa Moha si mmesema tutafanya kesho? Si nyinyi ndio mmeamua muda si mrefu au mmefanyaje? Au nimwite yeye ndo aje hapa sasa? Siwaelewi. Si kesho. Kesho Sunday. Thank you. Trisha apokee simu. Let me try again. Try again tena. Ye kizungu inatoka wapi saa hizi mambo ya ha? Tapuru guys.
Sasa huyu ana explain nini? That lady anajua story yangu sana na anashinda ame explain, ame explain. Nashindwa ana explain why.
Nashangaa. Tapuru guys.
Walionitukana sahi, congrats, take care, umemeza folic, umemeza folic, umemeza sijui nini. Take a lot of water. Take a lot of oil.
Ndipo mwanamke huyo klanti wangu aitwaye Rachel Otuoma alidai kwamba wengi waliomtusi matusi mbalimbali na kumvunjia heshima. Anaomba kwamba muamue kunywa maji kwa haraka sana kwa sababu yajayo yanafurahisha. Aidha ni majirani, moto unazidi kuwaka. Baada ya Kanyari kupelekwa kotini, kulikuwa kuna mengi ambayo yamezungumzwa. DJ Wotowoto, tuletee watu waweze kujua kinachoendelea.
My guys, this is breaking news. Pastor Kanyari taken to court by the family of Betty Bayo. Niliwaambia mambo huanga inachemka after the burial. Today is on Friday, 21st November 2025, a day after the burial of Betty Bayo. Sasa wadau, Today being on a Friday, asubuhi na mapema, Pastor Kanyari ashakimbizwa pale kwa koti na akaweza kushtakiwa na familia ya Betty Bayo kwa kutaka kuchukua watoto wake, anyang'anye Tash na aende na wao kabisa.
Aha. Ndiyo. Aidha majirani, baada ya hapo yasemekana kwamba Kanyari alipoachana marehemu Betty Bayo aliwahi kurudishiwa mahari yake. Kiujumla kisheria, kuna reason kubwa kwa nini Betty Bayo ndo alikuwa anaishi na watoto wake. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Twende na mstakabali namna unavyoenda. Aidha ni majirani, moto unazidi kuwaka pale ambapo shabiki mmoja aamua kumvamia Madamu Akothee, Madam Boss, na kumwambia nilijua umeshakufa. Kwa namna nilivyoona kwenye mitandao nikajua wewe ni marehemu. Ndipo Akothee alimwambia takataka mburukenge, kila mtu atakufa kwa muda wake, lakini kwenye matanga yangu make sure unakuja na chakula chako. Hapa kila mtu apambane na hali yake. Madam Boss, tunakuomba, bado tunakuombea kwa Mungu upone kwa haraka sana, kwa sababu afya yako ni muhimu kuliko kila kitu, na usijibizane na watu kwa sababu mwisho wa siku wanakumalizia energy. Lakini tupate majibu zaidi ya yale ambayo yametokea.
Oduor Collins, you thought I was dead? Hmm? Na IQ yako iko chini. Hmm?
Ala, poor guys.
You thought I was dead and it's not breaking news? Hmm?
Too much information.
You know my death will be breaking news. So tulia, bwana. Tulia. Which part of the country that belongs to you that I'm occupying, that you wish me death? Hmm?
Maskini. Akothee yuko sawa.
Thought I was dead? Oh wow. Ni vile simu yako ya mkopa ilikuwa imekufa.
Ala.
Ita John, tulia, kila mtu atakufa. Tulia, kila mtu atakufa. Everybody will die. The only difference is time. Hmm?
Hey.
Oh. Hi, hi, hi guys.
Baada ya hapo, Madamu Akothee, Madam Bosi, yaonekana afya yake bado haijawa sawa. Majirani, inasikitisha sana pale ambapo inasemekana kwamba Madam Bosi alipokuwa hospitali wafanyakazi wake wa nyumbani waliweza kumuibia. Inasemekana kwamba Mambochile, wafanyakazi wake wa ndani, waamua kumwibia kila kitu na kutorokea pasipojulikana. Aidha ni majirani, popote mlipo, kama mnampenda Mungu muendelee kumweka kwenye maombi Madam Bosi, kwa sababu afya yake bado haijawa poa. Mungu aweze kumuimarisha, ampe afya njema, aweze kulea watoto wake. Hakuna kitu kibaya, hata kama mtu humpendi, lakini muombe mazuri. Hii dunia sisi wote ni wapita njia. Jicho letu la satellite la kuona mbali au jicho la kumanina linatuonyesha kwamba afya yake bado haipo sawa. Aidha ni majirani, mambo yanazidi kuchemka pale ambapo mwanamke mmoja aitwaye Chinedu aamua kuingilia kati baada ya kugundua kwamba kuna mwanamke mwingine yuko TikTok aitwaye Faith Peter alikuwa akinyongesha bwana ya Chinedu, ndipo waamua kupigana vita vya majimaji, vita vya dunia, vita ambavyo hata ingelikuwa ni wewe ungefenti. Chukueni maiki muuane, uaneni,
Hivyo ndio unaenda kunitusi na watoto.
Hii tabia ya kutukana watu ovyo ovyo. Kuna mahali nishawahi sema, ulisikia nikisema?
Stop touching my kids, mwanamke.
Ulishawahi sikia
Do
uaneni,
your worst.
nikisema?
nimesema muuane, muuane.
Nakwambia, ulishawahi sikia nikikutaja wewe?
Touching my kids. Kwama.
Ulishawahi sikia nikikutaja? Unajua hii tabia yako itakuja kukukosa TikTok.
Nimekwambia kusema ati nimezaa nimezaa. Mbona hujazaa? Kwani una kuma ya kuzaa?
Ndio nakuuliza. Kuna mahali ushaisikia nikikutaja?
Nauliza je, una kakitu ya kuzaa?
Mimi sijui.
Mimi nasema ni nimezaa nimezaa. Mimi bila mwanao watu wangu hawezi kula.
Wacha nikwambie Collins, hebu nimutie kwanza huyu mwanamke.
Naona nilishanga watoto wangu.
Mute anisikie. Mute anisikie.
Faith, sikiza tu, sikiza Faith, sikia tu, sikia.
Huyu nani ananipiga?
Faith, sikia tu, it is good to listen. Okay? It is good to listen. Nataka tupatie evidence chini ndio mwai sema wapi yeye ni.
Mambo yalipozidi unga, vita zikazidi, mambo yakawa ni mengi, waendelea kuuana. Piganeni mpaka tuwakute Shakahola.
Clout gani?
Tafadhali. You are mannerless.
Clout gani natafuta na wewe?
Wewe mwenyewe huna heshima, hata ujiheshimu, you don't even respect yourself.
Do you respect yourself? Do you respect yourself?
You don't even respect yourself.
When you're going to insult other people's kids, hebu ask yourself, unajua Mungu ako na sababu.
Mimi sijui lugha ya ba, sijui lugha ya ba Petutas. Sijui lugha ya ba, lugha ya umalaya sijui.
God has a reason.
Unaona venye unaongea kama chokora.
Hebu stop being petty.
I don't know how to talk like that, darling.
Stop being petty. Wewe pia ni chokora. Chinedu, imagine hakuna kitu umenishinda nayo.
Hivyo venye unaongea mimi sijui kuongea hivyo.
Imagine hakuna kitu umenishinda nayo.
Umeniita tasa. Wacha nikwambie mwanamke, nakuambia leo ni tarehe 21.
Hakuna kitu umenishinda nayo. So take a chill pill.
My friend, you one day you look for me.
Hakuna shida. Aya, na mimi ni Mkamba. Hata ya one day na mimi naingojea. I'm also waiting for that one day.
Ni sawa, ni sawa.
Eh.
I'm also waiting for that one day.
Mimi ni tasa. Wacha nikwambie, kutozaa mapema imaanishi mimi ni tasa.
Na mimi one day nitakwambia kuja kule watoto wangu wenye nasemanga kama sijapigwa malaya lazima niwalishe.
Kutozaa mapema imaanishi mimi ni tasa. I have a career.
I also have a career, bro.
I was chasing for my papers, my friend. Unafikiri mimi ni wale unazaa unaenda unakula kula huko unazaa ovyo ovyo.
I also have a career, bro. I also have a career, motherfucker.
Which career?
Ajuza, niko na career pia.
Which career? Career kutukana watu TikTok.
Ah.
Mannerless.
My dear, na wewe kwani utukanagi watu TikTok?
Career ya kutukana watu TikTok.
Wewe ukinitusi TikTok ulikuwa unaniimbia.
Ndio nakuuliza, career ya kutukana watu TikTok, hiyo ndio career ya kukaa chini na kusema venye how you rich you are.
Ngoja, ukinitukana TikTok ulikuwa una expect nyamaze.
You're not even rich, my friend. Watu wako na pesa huwa wapigi kelele kama wewe.
I am very poor. And you're also not rich, motherfucker.
Watu wako na pesa wapigani kelele kama wewe, my friend.
I'm also poor. You're also very poor. Hakuna kitu unaweza niambia.
Acha kusema hapa ati kila saa uko na pesa unaambia watu venye uko na pesa unadharau watu.
How do you even wait, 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 Chinedu. If I was poor, kwani Chinedu Mungu alitoka kwenyu?
My friend, humble yourself, Mungu akuinue. Humble yourself. Humble yourself, Mungu akuinue, my friend.
Mungu alitoka kwenyu.
Eh.
Mungu alitoka kwenyu.
Mannerless.
Ndio unaniambia I'm not rich.
You're such a mannerless. Yaani ujiheshimu, wewe ni mwanamke una class.
Ah.
Classless woman.
And wewe unatombwa na watu hawana inches, hakuna kitu unaweza niambia.
Classless. Haina shida.
Ah.
Bwana wako ndiye alikuwa ananitaka, so take a chill pill.
Hebu sikia hizo matusi wachoko. Hebu sikia hizo matusi zako za kichokora.
Kasusu yako inanuka omena mama.
Sikia hizo matusi zako za kichokora.
Ajuza. Nasikia kasusu yako ilikuwa inanuka omena.
Hebu sikia, ni sawa.
He couldn't stand your stinking pussy.
Jisikie venye una Can you even listen to yourself, woman?
He couldn't stand your stinking pussy, girl.
Ni sawa.
That's why he came over.
Mimi sitakutukana hizo matusi kubwa kubwa, my friend.
And for a fact, my dear, na wewe hujajiona.
Keep on shaming yourself.
Eri mimi niko na matiti kubwa.
Keep on shaming yourself.
What do you have? My friend, niliona ukilia unakaa, niliona ukilia unakaa robot.
How stupid you are. Show the world how stupid you are. Show the world how stupid you are.
Nini unashinda ukiniambia wewe?
Mannerless. Mannerless.
Hata kuna kitu unaweza niambia.
Mannerless.
Tasa. Tasa, enda utafute watoto, enda udinywe na kiwete wako.
Mannerless. Hebu sikia venye unaongea.
Yeah.
Listen to yourself. Listen to
Yeah.
Sasa Faith,
yourself.
That is how low I
Listen
Faith,
can stoop.
yourself.
Faith, Chinedu mute, Chinedu mute kidogo.
That is how low I can stoop.
Jisikize.
I can stoop to your level.
Chinedu mute kidogo.
Matiti yangu imekukosea nini?
Nani Faith, Faith, Faith tulia.
Kwani wewe una matiti?
Faith, mbona
Hauna matiti wewe ajuza?
Nani amekutaja
umuite? Mbona umuite
Hauna matiti wewe
matiti?
tasa?
ajuza?
Nani amekutaja matiti?
Nini unashinda ukini address na ukilia unakaa shumileta.
Eh.
Umbwa, unashinda ukini address hapo una address nani?
Ala.
Nyas, Olundi Meru.
Eh.
Shinda uki address nani wewe?
Nani ametaja matiti zako?
Ah.
Are you bipolar?
Eh.
Do you have a memory lapse by any chance?
Hebu sikieni huyu
Wait, Faith, Faith tulia.
Unani-insult, unanibody
msichana.
Faith, nani Chinedu mute kidogo.
shame, but unaanza kumuuliza nani ametusi matiti zangu. How dare.
Faith, mute kidogo.
Nye miaka
Nani ametaja
Sikiza.
yako, I understand
matiti za huyu?
Tuna
your age, you're catching up. Uko karibu kufika menopause. Just a reminder. Next time you attack my kids, just remember I'm a
ah.
Nani ameattack your kid?
single mother. Na nitakucharaza. Wewe ajuza, nitakucharaza.
Tapuru. Ala.
Ati masijui, at least I have a liquor store. Ati sijui, ati sauti ya ba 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 ba. How petty can you even be?
Ah.
Eh? Hii sauti yangu ya ba inakuuma sana, inakuwasha mpaka kwa mkono.
Na mbona umuite tasa? Mbona umuite tasa?
Inyambe nitoke basi mbwa.
My question, mbona unamuita tasa?
I think ona Kolo, Kolo,
Mbona umuite tasa?
Na mbona aseme mimi ni malaya?
Kolo, Kolo,
Nilikuwa napiga malaya na babake.
Ah.
Kolo.
Nilikuwa napiga malaya na babake.
Nani ajui?
Eh.
Umbwa nyinyi.
Hebu sikia venye unaongea.
Nilikuwa napiga malaya na mama yao.
Guys.
Baada ya hapo vita vya Majimaji kabla hawajauana na wanachokipigania yaonekana mambo ya mwanaume kuingilia kati. Naomba tupate kabla wotowoto kutupeleka na moods, tafadhali tafadhali tuweke kwenye maombi, tuingie kwenye maombi. Weka mikono juu, mweke mikono juu majirani. It is too much information. Tupate maombi tafadhali. Maombi tunasubiri maombi. Mama, mambo ni mengi.
Kila mtu mwenye tumegiftiwa tumetaptap, tukuje mbele ya Yesu Kristo.
Thank you. Ndio. Maombi, heshimu maombi.
Asante Yesu, asante Yesu uliyetupea hii kibali, uliyetupea sauti. Mungu uliye mbinguni, ulitupea sauti, ulitupea moyo. Sisi hatuwezi kutingisika. Mungu, pokea baraka, bariki yule kijana,
Ah, mimi hapa.
Hatutetemeki, hatuondoki online.
Hakuna. Ndio.
Mungu tubariki, Mungu tuonekanie.
Kabisa.
Wakati ni sasa, hata tukipiwa na majirani hatutetemeki. Mungu ni wakati sasa, bariki watu wananigifti waweze kuchukua makaunti za bwana zao, wengine waweze kuiba. Asante Yesu, hakuna kulala, siwezi kuhangaika ukiona.
Makubwa.
Pokea baraka tunazo, sisi ni Wakenya.
Nimepokea.
Mungu tuweke ile kibali ya kupigana na wa Nigeria, tuweke kibali ya kutapigana na Tanzania.
Tapuru.
Sasa ni wakati wa kutetemusa. Mungu tunatetemeka, tunaona wengine wanatuchungulia. Shetani, wewe nakuona, toroka, toroka katika jina la Yesu, toroka. Nakuona unachungulia kama pepo, poke, toroka.
Asante kwa maombi. Kumekucha, kumekucha. Asante sana kwa maombi. Tukisonga mbele, naomba haraka haraka kama inawezekana tuweze kupata DJ wa kutuingiza kwenye vibe au kwenye mood haraka haraka, namjua. Maombi, mambo yanazidi kuwa mengi, masaa ni machache. Pale ambapo mwanamke mmoja aitwaye Emashiri, thank you my darling, thank you. Baada ya mwanamke huyo aitwaye Emashiri alipomwaga chai yake ilivyomwagika na mwanamke mwenzake ambaye alimchukulia mpenzi wake mzungu mwenye mwanya utafikiri basi kutoka Kayole, mashavu yake utafikiri ni mashavu kupuliza jehanamu, pale alipoamua kwenda Bali na mwanamke mwenzie huyu, mwanamke huyo wa kizungu ajitokeza na kupiga kifua na kumpa onyo Emashiri. Anasema hivi kwa sauti namba 3, Emashiri, kama unajiamini fungua live nyingine uone kama sijakuanika na uchi wako, na kuanika uchi wako nikikupanua, nikikuanua, nikikuinua, nikikuweka juu. Majirani, niliposikia hizo habari nimetetemeka, nikasema tu download Telegram haraka sana, twende tukaangalie Mungu aliumba vitu gani katikati ya miguu ya Emashiri. Na hapo hapo Emashiri pia amesema lazima pia na mimi nitatoa za kwako, dare me. Yani kiujumla mambo ni mengi, masaa ni machache, vita bado ni mbichi, mambo bado ni mengi. Mzungu, chukua maiki.
Clear all this shit up. If I hear one more fucking thing or lie, one more lie, we are going to nudes. I'm not even fucking joking. I promise you. I swear to freaking goodness right now that if I hear one more lie out of her mouth, we're going all the fuck out. So she better stop messing with me and lying on my name and making it seem like her friend stole me. Me and her just got in a relationship a fucking week ago. We've been talking for like 2 months and she's acting like this has been going on. Like, Lord. Oh my gosh. One more lie. Clear all this shit up. If I hear one more fucking thing or lie, one more lie, we are going to nudes. I'm not even fucking joking. I promise you. I swear to freaking goodness right now that if I hear one more lie out of her mouth, we're going all the fuck out. So she better stop messing with me and lying on my name and make it.
Hey. Mzungu kama mzungu aamua kuingilia kati na kumwambia Emashiri, nakupa nafasi ufungue live moja tu peke yake ukiniaddress, ndipo nitakuanika kama kunguru wa Zanzibar, nitakuanika huku ukiwa uchi wa mnyama. Kiujumla utajua mimi nipo ndani kwa ndani. Mambo yalikuwa ni mengi, nikajiuliza itakuwaje, nikapata pressure, jicho la kumanina likiniambia jirani, tukutane Telegram. Hata mimi niko very curious kwa kizungu. I'm very curious kwenda kuangalia namna kunavyoenda. Emashiri pia alikuwa na mengi ya kuzungumza. Amesema hata mimi nakuambia subutu tu kidogo, nitakuanika mnyama mnyama. Kiujumla picha za uchi, video za uchi, majirani zipo, tutasafisha macho. Emashiri, chukua maiki.
Mimi nilicheat na mmoja.
Kabla Ya kuchiti Mashiri, tuambie kabla tueleze kwa haya ambao unayasikia, unasemaje?
Apost na mumwambie mimi niko na yake ya OnlyFans na mingi sana. At the same time mimi ndiambia don't send nudes. Mwambieni hizi vitu za threats, mi sipendi to threat. Sipendi to threat. Mimi mliona nikiweka threat ama niliweka? I don't do threats. Ulipiga simu wasidate. Nani? Why is it that watu wako honeymoon na waenjoy? Apost na mumwambie mimi niko na yake ya OnlyFans na mingi sana. At the same time mimi ndiambia don't send nudes. Mwambieni hizi vitu za threats, mi sipendi to threat. Sipendi to threat. Mimi mliona nikiweka threat ama niliweka? I don't do threats.
Mambo yanazidi kuchemka, mambo yanazidi kuwa mengi majirani. Kama unavyomsikia anaitwa Emma Shiri, anasema hata mimi sipendi vitisho. Mzungu wewe usinitishe, utatujua Wakenya sisi hapana tambua times 10 na kusubiri tu kidogo, na mimi pia nikuanike ukiwa uchi wa mnyama, yaani ukifanya biashara zako za kujiuza mtandaoni, maana online. Kiujumla, Emma Shiri inaonekana anajua siri nyingi za huyu mzungu kwamba alikuwa anauza kipoche manyoya kwa njia za mitandaoni. Kiujumla wako tayari kuanikana, tutakunywa pale ambapo mwanamke mmoja aitwaye Lady Jacqueline. Ooh, mama mia, mama mia, vrrr, kata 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 ya. Thank you my darling, thank you sweetheart, thank you. I really appreciate you. God bless you. Asante sana mama mia, asante sana. Pale ambapo majirani walipomtafuta mwanamke mmoja aitwaye Lady Jacqueline aka Wamlambezi au Wamnyonyezi. Bosskhan ni mtu wa aina gani? Tunaomba uweze kutueleza kwa sababu huyu jamaa tumeshindwa kumtambua zaidi. Na Lady Jacqueline alikuwa na maneno yafuatayo. Chukua maiki haraka haraka, Wamlambezi, ongea.
Being a darling to his audience, being a darling to his audience, he's mastered it. He's very good at it. You know, he has used, his charm, his appearance. That's number one, that he has used his appearance. He has beautified his backdrop, his environment. Okay, positioned even, what do you call it? Decorations. You see around his studio, there are golds and the wallpaper, everything. Tell people that he is worth whatever it is you're giving to him. You understand? All right. So he packaged himself. He's the best one at self-packaging. You know, he knew that he could possibly be a brand.
I am brand.
He went forward and curated a name for himself, and then made sure that he presented this name in an environment that people would be looking at and thinking, ah, who you?
Wow.
He deserves all the gold, he deserves the lions and the gifts. There is absolutely no live Bosskhan atatoka yenye live goal yake haijamalizwa, none whatsoever. And that is just the live goal. You understand? There's this big car he puts on his whatever live goal. Hiyo mgari ndio wanga wanamaliza nayo kwanza. You know? His audience knows that he is worth that. And they don't know that by guessing. No, he has shown them the way that he's packaged himself, that is worth that. And then, of course, Miriam anasema he's very consistent. Now, somebody said, I don't know who did, that you will win each time with consistency. Okay, you may not have talent, but so long as you remain consistent, you'll be ahead of that person with talent. You understand? And that is why Bosskhan will be a higher earner than Nyako. Nyako has the talent.
We, usiniingize huko.
You understand? She has the talent.
Usiniingize na mambo.
She's a born entertainer. But Bosskhan has the grit and the consistency. And that is what makes Bosskhan earn higher on this platform than Nyako. Okay? So again, Bosskhan, amenini. And he doesn't have to work so hard. Even when he's gifted, he'll say mashallah, kipenzi cha watu, thank you.
Ah. Ala. Eh.
But atajifanya ni kama ana simp too much. He says his thank yous and then he moves on with his content.
Sikia huyu.
Okay? Aya, now, and I think in long term, bosskhan can maintain hiyo viewership yake and his earnings, he can maintain them for the longest time possible.
Sikia huyu.
Yeah, anaweza kuwa kwa hii game hata 5 years bila hiyo pesa yake kurudi chini. Yeah. And okay, now I'm going to, no.
Majirani, majirani, makofi tafadhali, iwe kama ni ukweli au ni uongo, hata sielewi. Makofi tafadhali, majirani. Majirani, nawashukuru sana masapoti wangu, watu wangu. Mimi sina followers, nina masupporters, nina marafiki. Nawashukuru sana siku zote kwa uwepo wenu. Niko very grateful always, always. Lady Jacqueline pia asante sana kwa kunipa maua yangu kabla sijafa, sababu ni wachache sana ambao watakupa flower kabla ukiwa umeshakufa. Majirani popote mlipo, nawapenda sana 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 sana. Ni miaka sasa tukiwa pamoja hapa, tukienjoy pamoja, tukicheka pamoja yani. I'm very grateful. Yote ambayo mnanifanyia, Mungu awazidishie zaidi ya mamilioni. Mpokee mazuri, mpokee mazuri mpaka mshangae yani. Mungu alinde familia zenu, Mungu awape afya njema, Mungu awainue mpaka watu washangae yani. Kiujumla sina cha kuwalipa zaidi ya kusema asante yani. Nitaendelea kuwaheshimu, ukiniheshimu nitakuheshimu zaidi, kwa sababu sichagui, sibagui, sijui atakayenizika ni nani. Makofi kwenu tafadhali, shukrani. Woto woto kwenye mudi kidogo, tusonge. Mambo yazidi kuwa mengi. Majirani, majirani, changamkeni, moto unawaka. Kunazidi kuchangamka, kunazidi kuwaka moto pale ambapo mwanamke mmoja wa Mlima aitwaye Moyo aamua kuingilia kati na kumwambia Lava Lava aka mwizi wa nyege, kwa nini unamkumbusha mzungu kwamba aliwahi kumtumia Emashiri Lions na Mayuniverse? Shida yako ni gani? Inaonekana all along Lava Lava ulikuwa na chuki na roho mbaya kwa Emashiri. Kile Emashiri alikuwa anapata kwenye maisha yake ulikuwa ukikitolea macho, haukuwa rafiki mwema. Moyo, chukua mic.
Lava Girl, did you have to remind Desiree about zile universes ametumia Emma anga na nini na nini? You didn't have to. Kama ye mwenyewe hakuwa anakumbuka ni kumaanisha alikuwa ana gift willingly.
Wivu.
No, wewe umemkumbusha ni kumaanisha uliwahi shikwa na kinyongo ukiwa comment section, ndio maana unamkumbusha. Lava Girl, wewe usikuwe fala udhuka nikawe si mjanja. Maana yake kwa sababu how do you even do that? Au kuaga wakati wa relationship yao, mbona ulikuwa una record every gift aliwahi tumiwa? It means ulikuwa unaumwa anti, usiumwe aki, usiwahi umwa anti. Unajua kwa nini? Juu pia siku yako ya kuumwa sasa ile real itafika tu, unajua. Yaani best yangu mi nakuadvise tu, unajua Grand Rising.
Mambo yanazidi kuchemka, mambo yanazidi kuwa mengi mengi zaidi pale ambapo Hana Benta aamua kupatwa na kishepuchepu. Kichepuchepu maana yake Nina Stop. Usiku wa manane, saa 8:02 usiku, Hana Benta aamka usingizi alipokuwa na utafuta kwa umbali, alipoukosa akamkuta Nyakwar Janeko akiwa hapo akiuza miau miau. Kidogo kidogo akamwambia, nimechoka kusikia na neno Nina Sitopu, kwa sababu mimi nimenunua Nina before you, lakini hiyo Nina yako ya Kayole umekuwa ukiisumbua mara kwa mara. I'm very very tired. Mimba yangu haitaki kusikia pia ukiita hiyo Nina tena. Nikajiuliza kitu gani kinaendelea duniani, nikasema ni mimba inamsumbua na Benta. Tusikilize namna kulivyoenda.
Lakini sasa mbona mimba yako inakutumanga tu kwangu? Juu mimba yako ikitumanga kwangu sinanga amani. Hii kitu ifanyi ulale.
Like asubuhi Nina, saa 8 Nina, usiku Nina, ukijikwa ndoto Nina. Ai, Nina, you're not in the safe.
Anabenta.
No, wait, mama mimba. How can wale wanawake ndio wenye wana upcoming, Mungu anawabless kidogo kidogo.
Mama Mimba.
Wanataja Kayole, wajue Kayole tuko na dispenser. Wewe hujui nafanya hiki. Aya, hello Nina. Hello Nina. Hello. Hello Nina. Tunaona?
Nina, don't respond.
Tunaona imenigomea, ngoja. Hello Nina. Hello Nina.
Is it swollen?
Hello Nina.
What can I do for you?
Nina, I want to tell you something. There is an idiot here in TikTok app. She's called somebody Dalmas. So this lady is like, she want to be like me. I want that lady to know if I want water, you can bring it. Hello Nina.
What's the matter?
Na wewe pia uko na kichwa ngumu. What's the matter? Na mimi nakuongelesha pole pole. Hello Nina.
Come on, come on.
Maia TN.
Someone to rescue Nina. She's going through a lot.
Na kweli sahi ananijibu vibaya.
Because you are overdoing it.
Mambo ni mazito.
I'm taking a rest.
Sikia ana.
Take a rest, Nina.
Haki. Ni kama inaona namsumbua.
Hello, Nina.
What can I do for you?
Anataka Wanyakwara ongee. Hello, Nina.
What's the matter?
Hello, Nina.
Come on, come on.
Anataka Wanyakwara.
Mambo yanazidi kuwa mengi, Nina abadilika kuwa na Nino. Majirani, majirani, changamkeni, changamkeni, kumekucha. Kunazidi kuwaka moto, kunazidi kuchangamka pale ambapo mwanaume mmoja aitwaye Kadama, ukipenda mwite Geoffrey, Madam Emeka, Madam Mama Shea aka Mama Mamisamba, amua kuingilia kati na kutuchambua vile inavyotakikana. Geoffrey, bila kupoteza muda, chukua mic, ongea yote.
Kapombe lazima nikunywe kamoja. Kapombe lazima nikunywe kamoja. Mimi nimepunguza pombe by the way, kama mjui. Mimi hata sikukunywa jana, sikunywa juzi. Juzi nikunywa kamoja tena. Pombe nimepunguza. Kunywa maji.
Si amelewa hapa already.
Unajua wewe usikuja kunipea advice, hata mimi niko na kichwa ingine. Usinifanye niongeze tena sikue 5.
Anatutishia.
Usinifanye nilikuwa nimepunguza kutoka 10 zimekuja mpaka 2.
Tapuru guys. Nimepewa nini hapa? Tapuru. Tapu nimepewa hii kitu.
Usinifanye nikunywe kama uchi niko tusi wewe. Kapombe lazima nikunywe.
Ndipo Madam Geoffrey aamua kuingilia kati na kudai kwamba yeye ameachana pombe. Shabiki mmoja akamwambia unaonekana wewe ni mlevi already, how come utatuambia hautaki pombe? Majirani, vita ilikuwa ni vita, mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache. Hapo hapo mwanamke mwingine aitwaye Cindy alipogundua kwamba mimi nakunywa chai yao, alikuwa na maneno kadhaa ya kunijibu. Majirani, Cindy ananichokoza without reason, sijui anatafuta kitu gani.
Zoom Bosskhan, wachana na Bosskhan. Amepata content. Hiyo ndio content yake.
Baada ya kupigana King Master.
Content ya Bosskhan ni gani? Eh? Sikutafute chai.
Huyu nini anatafuta?
Wacha uane. Wamesikitika macho. Lakini moyo nakataa. Nimeamini kikulacho. Naona yule amekufa.
Tapuru guys.
Niliuma. Kwani zangu dadi.
Imetoka.
Kuja kwa meza.
Thank you Chazi. Imetoka guys. Imetoka.
Mimi siwezi bishana na Mtanzania. Mtu ana I don't want to address him.
Majirani, Cindy anazidi kunichokoza. Ni muda mrefu bila kumwongelea. Ni pale ambapo nilipoamua kusikiliza namna vita zao na King Master. Naomba tuweze kujikumbusha namna kulivyoenda nikisonga mbele, mjue the reason ni nini. Ndipo alipoamua kunikanyaga na kunivua nguo kama kawaida. Mwisho wa siku nikimkanyaga anasema hataki kuna dress, naye ndo anaanza. King Master, kanyaga, kanyaga.
Umefanya umalaya, ukanyonga, umeua babako upate mali, babako umeweka zombi.
Kanyaga. Pepeta.
Unataka nini wewe?
Kanyaga yeye.
Huwezi niweka zombi wewe. Huwezi niweka zombi.
Kanyaga. Kanyaga.
Wacha kuniharibia.
Baba yake ni yeye aliua.
Baba yake ni yeye aliua ndio wapate mali.
Na mtoto wao.
Ndio sasa babake wa kambo amtakangi.
Kanyaga.
Jalako kutwareka. Jalako kutoka kini.
Kanyaga ua.
Babake wa kambo amtakangi. Umefanya umalaya, ukanyonga, umeua babako upate mali.
Kanyaga. Pepeta.
Babako umeweka zombi. Unataka nini wewe?
Yes.
Huwezi niweka zombi wewe.
Hapo.
Huwezi niweka zombi.
Ngoja.
Wacha kuniharibia.
Baba yake ni yeye aliua.
Baba yake ni yeye aliua ndio wapate mali.
Na mtoto wao.
Ndio sasa babake wa kambo amtakangi.
Thank you. Kanyaga.
Jalako kutoka kini.
Thank you my darling. Thank you.
Babake wa kambo amtakangi.
Too much information.
Umefanya umalaya, ukanyonga, umeua babake.
Kanyaga. Baada ya hapo King Master alikuwa na mengi ya kuzungumza. Kwa hiyo ninafanya hivi kwa sababu sina mengi ya kumjibu Cindy, acha ajibizae na mtu alilala na yeye. King Master kanyaga pia.
Pumua.
Wewe ndio loser. Sasa hivi wana count ushaua wangapi?
Mimba yako iko kwa kaburi na mama yako pamoja.
Wana count ushaua wangapi wewe? Wana count ushaua wangapi? Wana count ushaua wangapi?
Wanadasia angel.
Mdomo yako inatoshana kama bakuli, ndio maana unapanguza wenyewe kwa kamera, ndio sasa watu wakuzuie sympathy.
Guo. Wivu. Wivu.
Pepeta.
Nimepelekwa nyumbani nikarudi.
Wewe, mimi sina wivu. Sina wivu
Kanyaga.
Lia na ukufe.
motherfucker wewe. And you think nimekulenga mara ngapi wewe nikipatana you are many mercy kwangu.
Maliza
Nonsense motherfucker. Rudi hapa.
Motherfucker ni mamako iko kwa kaburi.
Hapa wewe. Rudi hapa.
Kanyaga.
Rudi hapa. Wewe babako kwa kaburi, mamako anapiga umalaya na baba wa kambo.
Inapumua na mtoto wako kwa msituni. Mtoto wako iko kwa msituni.
Unaambia nini wewe?
Pepeta.
Mamako anapiga umalaya na baba wa kambo.
Mama yako na baba na mtoto wako wako pamoja saa hii.
Huyu kasia. Huyu kasia anataka kuambia watu nini wewe? Wacha nikanyage hii kasia.
Kufa lia, kufa lia.
Mchawi wewe. Mchawi, unaenda kunini udawa kila siku na haiwork.
Mama yako wako kwa kaburi na mtoto wako
Umeleta watu kufanya mboka, mboka imekataa.
Ala kwa kaburi tena.
inakuuma.
Hakuna.
Enda ukachombe mamako kwa kaburi venye umezoea.
Hakuna mboka wewe. Nonsense. Na
Ala.
That's why nilikuwa huyo mtoto wako mjinga.
nimekuambia babako anatongwa
Malaya hii.
Who won?
mama wa kambo. Wewe ni mama wa
Malaya.
Nani ameshinda?
kambo, unaambia watu nini wewe?
Malaya inakuuma, nimetoka ushago.
Mamako anafanya umalaya na baba wa kambo.
Ulikuwa unadhani sitaolewa.
Nonsense. Motherfucker, idiot. Mchawi wewe.
Lia, nimepelekwa nikakaribishwa, inakuuma.
Huyu ni mchawi. Guys, comment, comment, guys, TikTok. Huyu ni mchawi.
Ya Nabi
Akienda huko anaenda
Nani
all the
kuzimu.
ameshinda?
way.
Unaona kila siku watu wanakufa kwao.
Ya Nabi all the way. Na saa hii Janabi anaendesha gari, nilikupiga.
Ameweka brother yake amekuwa zombi. Brother yake amekuwa zombi, zombie.
Nilikupiga.
Me, I don't care about gari.
Nikanunua nayo gari.
Gari itakupiga chini na ikuue.
Ya Nabi anaendesha kuo.
Itakupiga chini na ikuue, motherfucker.
Nilikupiga.
Utafanya nini wewe?
Nikakumaliza na mboka.
Gari itakumaliza na hiyo loan hautalipa.
Nilikumaliza na mboka,
Master
Nonsense, wewe lipa
nilikunyorosha.
ameshinda.
loan pole pole.
Nikachukua pesa zote.
Lipa loan pole pole ghasia wewe.
Nikanunua nayo gari.
Umeshinda hapo ukibweka hapa jina yangu every time and then.
Saa hii Janabi ndio anaendesha gari.
Leo ni ile siku ghasia wewe.
Inakuuma.
Leo mimi siumwi, siumwi, naumwa na nini? Naumwa na
Master
Inakuuma.
loan.
ameshinda.
Janabi anaendesha gari yenye nilikupiga nikakudunga mkunu.
Naumwa na loan ama naumwa na loan, naumwa mwenye anaendesha gari na anakaa zombie.
Nilikudunga mkunu.
Anakaa zombie anakuambia watu nini wewe?
Na nanipinya na kona kobra.
Boka imekataa na sirudi.
Kobra! Wewe ni makendi yako inanuka.
Boka imekataa na isirudi, nimekuambia.
Huwezi hata iko na mafia yellow.
I'm not coming back any soon. Fuck yourself.
You are not coming back na niko kwa ndoa.
Enda ujinyonge huko na dildos ama na cucumber.
Unaenda wapi? Unaenda wapi? Enda ujinini kwako.
Motherfucker wewe.
I am pregnant na uniache na ndoa yangu kwako.
Nimekuambia enda ujitie kikamba. Mimi nimechoka na sikuji.
Uniache na ndoa yangu.
Ndoa gani?
Inakuuma, nilienda Kisumu nilikarudishwa kuo.
Ndoa ya nonsense. Mimi nili move on.
Na nilikarudishwa na mimba.
Umeshinda kuingia kwa inbox za watu left, right and center. Wewe nimekuambia piga umalaya, cause umalaya hiyo ni yenyu.
Inakuuma. Inakuuma.
Master ameshinda.
Nilienda ushago na nikarudi.
Umalaya ni yenyu. Umesikia? Umalaya.
Baada ya hapo, hayo ndio yamekuwa majibu yangu, kwa sababu vita vimekuwa ni vingi, na huku nikikanyaga the reason kizungu hicho. Kwa hiyo moja kwa moja majirani woto woto anipeleke kwenye mood, tusonge nalo mood. Hapo mambo ya GBV Yalipoishia ndipo mwanamke mmoja aitwaye Mali ya Kibe Fulufulu amua kuingilia kati na kusema namna baby daddy wake alimfanya kitu mbaya sana, hatowahi kusahau. Bila kupoteza time au bila kupoteza muda, tunaomba Mali ya Kibe utueleweshe what is happen kwenye ndoa yako na huyu mwanamke na huyu mwanaume ambaye ulizaa na yeye, tafadhali tuelekeze.
Ndo ingine ni laana. Kama yenye nilikuanga yenye nilizalia mtoto wangu. Hiyo nayo ni laana. Po! Po! Nilizeeka. Haki kuna ndoa ni laana. Kuna mtu anaweza kuoa achukue nyota yako, sikudanganyi. Unaenda kazi hapa, mkipatana na yeye ulikuanga na pesa zako, hata alikuwa na kuogopa. Kwa sasa niwaambie, mwenye alinizalisha alikuwa ananiona hivi anakimbia. Sijui tu alinidanganya aje ndo nikazaa. Na vile niliingia naye kwa ndoa nilizeeka. Mimi nilikuwa naenda nasimama hivi na mamangu. Mimi ndo nakaa mama ya mama yangu. Unachapa, unaparara. Oh. Siwezi. It was bad.
Pole sana.
Na vile niliachana naye hivi milango tena zikafunguka.
Ala.
Kuna pali pengine unaweza jing'ang'ania umekwama, oh, na mtoto ashakuwa mkubwa anaweza tembea. Toka nje uende uwaso, acha ujinga. Hapo pali umekaa uwezi, macho haiwezi funguka ukiwa hapo. Ati juu jamaa analetanga sukuma ya 30 jioni na unga ndogo, umeridhia.
Okay.
Umeridhia.
Hama mbona kumbe.
You are just okay. TV ni ndogo kama calculator ama mnaita aje?
Ala.
Hii kitu ya kubonyeza bonyeza hii ya nini? Kupiga hesabu. Mtangazaji wa habari akiketi tu hivi na suti yake amejaa, hata uoni huku nyuma kenye inaendelea. Umeparasa saa brangeti ya waganga, ulimi nzito, hata ukikula ugali huwezi nona. Amekupararisha na huku nje anacheka na wasichana wako smart. Acha nikwambie kitu, si kwa ubaya.
Ndio.
And this is a free education.
Twende nalo.
Look at you. I just want you to look at yourself ukiwa single, please. Please, hii kitu usisahau, put it in your head. Mko watu 20, nataka watu 20 peke yake ndio waelewe. Nyinyi wengine msinielewe, nataka tu watu 20 peke yake ndio wanielewe.
Maskini.
I want you to observe yourself when you're single. How are you? Hiyo picha vile ulikuwa unakaa, ingia kwa uhusiano.
Ulikuwa mrembo.
Ukirealize ile nguo ulikuwa unavaa imeanza kukuanguka kwa hiyo uhusiano, upige picha ukompare na ile ulikuwa single, toka. Enda ufanye malauza hata matako, mam, nimekupea ruhusa. I'll not judge you. Sitakujudge. Hai. Mtu unakaa wazimu.
Ila
Picha ni ukipiga hivi hata siku moja ukija useme hapa ni I was married, ulikuwa wazimu.
hey.
Walai bilai. Hata uende kutafuta kazi hakuna mtu anakuajiri. Wewe ni wazimu, unakaa wazimu.
Kumbe
Hata wewe mwenyewe unajiogopa, usiji accept. Unajiangalia hivi kwa kioo unashtuka bana.
ila ni ukweli au?
Unaweza hata andikwa kazi ya kusua watoto wa kule wenye wanakataanga. Wasema hey, wanalia wanakula hiyo chakula yote bana. Toka kwa hiyo ndoa. Kwani umeandikiwa hapo? Atio ako na kitanda ya 4 by 6.
Ala. Kwa kina ndoa
Maisha ni ngumu kunje, nitatoka niende wapi?
sikubali kupigwa mwanamke.
In fact kama hujamzalia toka.
Ondoka.
Unafikanga hivi mimi unajuanga huyo mtu ni nani? Jaribu. Mimi naongeanga tu ukweli.
Ndipo aliposema kwamba ndoa inabamba mafala, kwa sababu mambo mengi aliyoyapitia hatamani yamkute mwanamke wa aina yoyote. Aidha ni majirani. Baada ya Kanyari kuachwa kwenye mataa, mwanamke huyo aitwaye Kawera aka Madam Available, Madam Gawagawa amua kuingilia kati na kutaja wanaume ambao anatamani kwa sasa wangemuoa, aachane na mambo ya kufuga nguruwe. Kawera, chukua mic.
I have three men wenye wanaweza propose sahi niseme yes I do. Those three men, if they propose to me,
Mgani gani? Na.
wenye napenda like real love.
Yeah, mapenzi.
Kanyari.
Yeah.
No, I have four men.
Ah, umesema Kanyari akipiga magoti sasa hivi akuwekea pete unakubali.
Walai nakubali asubuhi na I have four men who can propose today niseme yes I do. Kanyari,
Aha.
Kanyari.
Kanyari.
Mwiti,
Pia Mwiti roho yao kwa Mwiti kweli.
Mbona kama sijamsini mchora tatu nampenda bado. So
Aya, kuna Kanyari, kuna Mwiti,
kuna Spapi na kuna Jason. Those four men.
Jason.
Jason na Spapi watoe.
Lakini
Kama mia wako nikatianga wewe ndo watakukatia kweli.
Ah.
maybe wanapenda chenye niko nayo labda. I have three men wenye wane
Baada ya hapo ndipo Madam Available, Madam Kujeka klasi mwenyewe ndio hivyo tena, amua kuingilia kati majirani na kujipa level ya mbali zaidi na kudai kwamba yeye anataka Jason na Jason alikuwa ni mtu wa Jennifer. Ndipo Jennifer alipomwambia naomba uweke pembeni, usiniingilie zaidi kwa sababu pia niliachwa. Matangazo ndani ya studio Nyakwar Janeko.
I'm taking a rest.
Nina, take rest. I'm going through a lot in social media through you, Nina. Nina, you disrespect me in front of TikTokers.
Matangazo.
Nina, unafaa kuishi Runda, lakini ulikuja Kayole bahati mbaya.
Tapuru.
Nina, bila kisungu sikunywi maji. Nina, bila kisungu watoto wangu wakunywi maji. Nina, I'm going through a lot in life.
Ala.
Please, Nina, bear my ribs. I'm going through a lot. People tell me to call you to give me more water. You put a water in the jug. The water go in the carpet. Nina, sometimes you nini unanifuria. You deliver water in my house. Nina, you are supposed to be in Runda, but you came to Kayole by mistake. Hello, Nina. Hello, Nina.
Matangazo haya.
Hello, Nina.
Huu Nina huyu.
Hapo ndime nimekataa kuniangalia tena.
Hello Nina.
I am here.
Mbona wewe amekujibu mimi amekataa? Hapo ndio ama hii kitu naona ninamgombanisha tano. Hello, Nina.
Is it swollen?
Amesema aje? Amenona.
Nimefura.
Amefura. Hapo ni mtoto wetu. Mtuachie tu kila kitu Mungu. Tulijiona tu kwa hii Nina kwa nyumba ya wenyewe. Na maisha yetu ya kununua Nina haijafika. Kiburi tukaleta Nina kwa nyumba. Na kwa bila kisungu maji inajaa nyumba. Bila fluent English maji inajaa nyumba. Take a rest.
I'm taking a rest.
Nina.
Mambo yalikuwa ni mengi hapo. Tukitoka kwenye matangazo, naomba niingie kwenye mood zaidi, na before niingie kwenye mood, nina simu ya haraka haraka nahitaji kupiga kwa sababu nimeona nimetafutwa. Sijui kama nitampata. Let me try again. Naona amenitafuta. Inaita. Nampigia Trisha. Ule demu yuko wapi hapa? Next time nikimuona na mblock. Anaitwa nani? Binti? Amenipigia.
Yes, my brother.
Yaani unatunyanyasa sana ndugu yangu.
Pole my brother, jamani, pole.
Hii simu yako umeseti seti vipi? Lakini niko live lakini.
Ukinipigia siko karibu na simu my brother. Siko karibu na
Sasa makubwa ni network au unanisikia?
Ah?
Oh, ni nimesikia karrrr.
Wewe koma.
Ni speaker yangu. Sasa ni huu demu yuko wapi huyu rafiki yako binti?
Niambie. Ngoja sijui mpaka nimpigie, ngoja nimpigie. Kwa nini?
Tulikuwa tumalizane, unajua tulikuwa tuna chai yake leo tumalizane hii usijui kama ulikuwa.
Subhanallah.
Ni muhimu sana.
Ngoja nimpigie alafu nikwambie.
Sawa, nakusubiri. Una alituambia kuna mambo ya Telegram. So we have to be aware. We have to be clean, clear. She have to come clean to the people. Ah, kizungu hicho. Majirani wote wote waendelee kutuburudisha tukisubiri.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.